GSP ndio mabingwa wa msimu wa mwaka 2025. Kwa mara ya kwanza michuano inaanzishwa, lakini GSP wananyanyua ndoo hii kwa mara ya kwanza. Niko na Abu miongoni mwa mafullback hodari kabisa kwa upande wa GSP. Abu, heri.
Heri kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo kaka.
Tuambie kitu gani ambacho leo haswa mmefurahi katika tournament hizi za Samia Cup?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushinda katika mchezo wa leo, na ndio mchezo wa mwisho katika mashindano haya, na tumeweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tumefurahi kwa mara ya kwanza mashindano yanaanzishwa na kwa mara ya kwanza GSP tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni furaha sana.
Mnajisikiaje tangu michuano imeanza mpaka mnamaliza hamjawahi kufungwa, kusema mnapoteza alama tatu? Hili kwa upande wenu kama wachezaji mnajisikiaje?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu hatujafungwa hata mchezo mmoja na ni historia nzuri pia. Tumeingia fainali bila kufungwa na tumeweza kuchukua ubingwa vile vile bila kufungwa.
Zungumza na mashabiki wa GSP.
Tunapenda kuwashukuru mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutupa sapoti. Tunaamini nguvu yao kubwa ndio ilotufanya sisi tukawa mabingwa leo hii.
Sio upo?
Nipo.
Mzima wa afya?
Mzima wa afya kabisa.
Niambie, umekuwa hodari leo kwenye kuondoa baadhi ya michomo. Unazungumziaje mchezo?
Tunashukuru Mungu kwanza tumeweza salama, tumepata matokeo. Vyote ni kujiandaa, tunachokifanya, tunashukuru Mungu tumefanikiwa kupata ushindi.
Unazungumziaje furaha hii tangu mmeanza? Hii ndio kwa mara yenu ya kwanza mnacheza michezo takribani 8 na hamjapoteza hata alama tatu katika kila mchezo.
Cha kwanza kumshukuru Mungu ni organization ya timu yetu, tunashukuru kabisa, tulijiandaa vya kutosha, maana tumecheza mashindano mengi. This time tumesema hii ndio mashindano yetu, tunachukua ubingwa, tunamkabidhi bosi wetu ubingwa wake huu hapa.
Unawaambia nini mashabiki wa GSP?
Mashabiki wote wa GSP tunawashukuru. Tangia tunaanza mpaka sasa hivi, ili zawadi kwenda kwa Mama Musa, Baba Musa na familia yote ya Bazali.
Backstopper, habari yako?
Nzuri sana kaka.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Unazungumziaje ushindi wa leo na kwa mara ya kwanza GSP wananyanyua mikwaju, wananyanyua ubingwa kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya Samia Cup?
Kwanza tunashukuru Mungu na tumecheza vizuri na tumecheza vizuri kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho kwa kujituma zaidi. Alhamdulillah tumebeba ushindi na hicho tunachokitaka na Mwenyezi Mungu katuonyesha. Tunashukuru Mungu zaidi.
Mlikitarajia hiki ambacho kimetokea hii leo?
Kwa maandalizi ndio, kwa hakika tulijitarajia na tulikuwa tumejipanga kikamilifu.
Mkiwa kama wachezaji huwa mnapata taswira ya namna gani pale watu mashabiki wa nje wakiwazungumzia nyinyi kama GSP mna timu bora na timu yenye mashindano?
Tunatumia misemo yao kama motisha kwetu na kujituma zaidi.
Neno lako kwa mashabiki wa GSP?
Wapinzani wamesusa, alhamdulillah, waache wasuse. Sisi tunasherehekea ushindi tu. GSP oye.
Oe, bwana, heri lakini uzima upo?
Heri kabisa. Uzima upo.
Tuambie, mnajisikiaje fahari ya namna gani mmechukua ubingwa ile?
Kwanza tunamshukuru Mungu na tunajisikia vizuri. Kwa mara ya kwanza mashindano ya Samia Cup yameanzishwa na tumeweza kupata ubingwa. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mlikitarajia hiki ambacho mnachokiona?
Ya, tulikitarajia kwa sababu tangu tulivyoanza tumepata confidence. Kwanza hatujafungwa hata mechi moja, ni unbeaten kwa mechi zote tulizocheza. Na wenzetu tuliocheza nao sio wabaya na wala sio wazuri sana, lakini ndio hivyo, kwa namna moja au nyingine tumeweza kupata matokeo alhamdulillah.
Zungumza na mashabiki wa GSP.
Na
Zungumza na mashabiki wa GSP.
mashabiki siwezi kuzungumza nao, ila wamefurahi kwa tulichoandalia. Walitaka kombe na tumewapa kombe. Alhamdulillah, namshukuru Mungu tumeweza kuwapa wanachokitaka.